Jinsi ya kufanya kazi kipindi cha maambukizi ya virusi vya corona. Madhara ya COVID-19 ambayo yanaathiri watu wengi kwa sasa ni kukaa nyumbani kama sharti ya kupunguza kuenea kwa virusi hivyo. Kwa watu wengine hii imekuwa ni pigo na kuwarudisha nyuma sana, iwe umeajiriwa au umejiajiri. Leo tunakupa mwongozo wa kufanya kazi nyumbani kwako. Tutakuonyesha jinsi utakavyopanga au utakavyotengeneza ofisi yako hapo nyumbani kwako. Very simple, na jinsi ya kukwepa usumbufu ukiwa na wanafamilia na jinsi ya kushirikiana nao bila kuharibu mahusiano yako na wanafamilia wako. Ni ratiba tu inayoeleweka kwa urahisi sana. Kabla ya kuendelea, mtazamaji wangu, tunakuomba ubonyeze alama ya subscribe na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kwa ajili yako. Huu ni mwongozo tunaoamini utakusaidia sana kufanikisha majukumu yako yote ya kiofisi, iwe umeajiriwa au umejiajiri. Kwanza, tenga eneo la kufanyia kazi ukiwa nyumbani. Huwezi kufanyia kazi mahali labda sebuleni au meza kulia chakula. Tenga eneo maalum, hata kama ni chumbani, basi weka meza na kiti ili kuleta uzito wa kazi. Meza hiyo unaweza ukaiweka kwenye chumba cha ziada kama kipo, au kama una maktaba ya nyumbani basi ni vizuri ukafanyia kazi hapo. Lakini kama huna, unaweza ukaweka meza na kiti chumbani kwako na ieleweke kwamba hiyo ni meza ya kiofisi na sio meza ya kuweka nguo au vikombe na bakuli. Pili, tenga ratiba ya siku na uizingatie. Japo unakuwa unajihisi huru sana ukiwa nyumbani, ni lazima upange ni wakati gani utaanza siku kwa kuingia ofisini, ambao huhitaji usumbufu kabisa, muda wa kula, muda wa kushirikiana na wanafamilia baada ya kazi nyingi, na pia muda wa kupumzika, kwa sababu huwezi kufanya kazi masaa 12 au 20 bila kupata muda wa kurejesha tena nguvu za wakati unaofuata. Pata muda wa kupumzika na kutafakari kidogo, refresh at least half an hour. Tatu, vaa kama unaenda ofisini. Ndiyo, hii itakusaidia kuweka uzito wa kazi yako. Huwezi ukavaa bukta ama vest au ukafunga kanga tu, watu watakuona kama uko nyumbani, na wewe pia kisaikolojia hutojiona kama katika mudi ya kiofisi. Vaa suti, shati, yani kama unakwenda kazini. Nne, wajulishe na familia ratiba yako waijue kabisa, wasikusumbue unapokuwa katika kazi. Kusiwe na hodihodi nyingi, hapo hutoweza kukamilisha majukumu yako. Kwa jambo la dharura sana, basi waweza kusimama kidogo na kusikiliza wanachokwambia. Tano, unaposemeshwa acha kuitika. Hii inaweza ikawa ngumu kidogo ama ikahatarisha mahusiano yako na mume wako ama mke wako au baba yako, dada yako au wanafamilia kwa ujumla, lakini hakuna namna, inabidi wajue hivyo na waelewe kabisa kwamba uko bize na utajumuika nao ukishamaliza kazi zako. Sita, pata muda wa kupumzika. Kama unaweza ukazama katika kazi na kukaa masaa 12 hujanyanyuka, hii itakuwa sio nzuri pia, pengine ikakutengenezea magonjwa mengine kama vidonda vya tumbo, mgongo kuuma na uchovu wa mwili mzima. Pata chakula chako kizuri, matunda na maji safi kurefresh uhai seli zako za mwili. Jambo jingine, pata muda wa kufanya mazoezi ya kutosha japo dakika 30 kwa siku. Tafiti zinaonyesha wafanyakazi wengi hukosa muda wa kufanya mazoezi japo dakika 30 kwa siku. Sio lazima ukimbie, japo ni vizuri kukimbia. Unaweza ukatenga muda wa kufua nguo za familia kwa dakika 30. Hii itakutoa jasho na itasaidia kuweka mwili wako fit. Wa surprise kidogo na familia kwa kufua nguo zao au kuwapikia lunch. Ndiyo, lunch. Mwisho kabisa, kuwa na nidhamu kubwa sana ya kujidhibiti na kujisimamia mwenyewe. Tuonyeshe kwamba unaweza ukajisimamia mwenyewe bila ya kuwa na mtu wa kukulazimisha ama kukuuliza kuwa vipi ile kazi tayari, vipi ule mradi ushapitia. No, fanya bila usimamizi, iwe umeajiriwa au umejiajiri. Tupe maoni yako hapo chini kwenye comments. Wewe unafanyeje kazi zako za kiofisi kipindi cha maambukizi ya virusi vya corona?